Ninamshukuru Mungu kwa kutulinda na kutupigania. Tumezunguka nchi nzima na kwa kweli nimeshuhudia mambo makubwa na nimejifunza mambo mengi kwamba chama kimeimarika kuanzia kwenye misingi. Nimepata wanachama kutoka chini kabisa, kutoka Nyamuhongolo huko wilaya Ilemela, katani na mtaani kabisa. Kwa kweli kwa jambo hili ninaamini uchaguzi wa mwaka huu ukiwa huru, bila shaka kwa msingi huu ambao chama kimejijenga, chama kimejiimarisha kuanzia chini, ninaamini kabisa kama uchaguzi utakuwa huru na haki, mambo yatakuwa mazuri kabisa, na Chadema kina nafasi kubwa kwa mgombea atakayeteuliwa kutoa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa misingi iliyojengwa na chama kuanzia huko chini, kuna uwezekano mkubwa kabisa madiwani tukapata wengi na wabunge na hatimaye tukaunda serikali. Lakini pia ninawashukuru sana wanachama wote nchi nzima ambako nimezunguka kwa kuniunga mkono, kwa kunidhamini, wamenionyesha upendo wa hali ya juu na wameniuliza maswali mengi na nimejifunza mengi sana. Changamoto nyingi ziko kwa wananchi, tunahitaji kuendelea kuzifuatilia na kuzielezea. Chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kina ilani na sera ambayo itakwenda kukidhi haja na matakwa ya kuleta furaha kwa wananchi. Mimi nilishasema kwamba mimi ni muumini wa furaha, mimi ni muumini wa haki na kweli, lakini mimi ni muumini wa uongozi, si muumini wa utawala, kwa sababu ninaamini watawala siku zote hufurahia kutawala na kutawala watu wasiofikiri sawasawa, lakini viongozi hufurahia kuongoza watu wanaofikiri sawasawa, wanaotambua vema haki zao, wanaotambua vema wajibu wao, na hilo ndilo taifa tunalolitaka. Hatutaki kuendesha taifa la watu wasiofikiri sawasawa. Ukimwongoza mtu asiyefikiri sawasawa ni kumkandamiza. Kwa ndio maana nilisisitiza hapo awali, pamoja na sera nzuri za chama, kwamba nitasimamia kutoa elimu ya uraia kwa kina kweli kwa wananchi wetu ili wapate kujua haki na wajibu wao. Na ninasisitiza tena kwamba mtu hawezi akatekeleza wajibu asioufahamu na wala hawezi akatekeleza haki asiyoifahamu. Kwa kama nilivyotangulia kusema, kama chama kitanipa ridhaa ama mtu mwingine ndani ya chama chetu atapata ridhaa, basi chama chetu kimejiandaa kuleta furaha kwa wananchi, furaha ambayo imepotea kwa muda mrefu. Mimi ni muumini wa furaha. Furaha ndiyo msingi wa mafanikio yote. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tunafanya kazi ili tupate furaha. Tunatengeneza maisha ili tupate furaha. Tunawajibika kwenye siasa ili kuleta furaha kwa wananchi. Pengine pia tunaoa wake wazuri ili tupate furaha.